Habari za wakati huu, karibu tena tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Kubwa zaidi, bado tukiendelea kuangazia mzozo mkubwa vita kati ya Israel na Hamas, mapambano yakizidi kuwa ni makubwa, lakini pia sura mpya katika mapambano ikiibuliwa, huku Hamas wakimpoteza kiongozi wao mkubwa Ismail Haniyeh aliyepoteza maisha akiwa nchini Iran. Lakini pia kwa upande mwingine Hezbollah wamepoteza moja kati ya kiongozi wao mkubwa, na vifo vyote vimetokana na mashambulizi ambayo yametekelezwa na jeshi la Israel. Lakini baada ya mashambulizi hayo na vifo vya viongozi wao, Hezbollah wametoa tamko ya kwamba kifo cha kiongozi ambaye amepoteza maisha siku ya juzi, ikiwa baada ya shambulio kutokea. Hezbollah hapo awali walidai ya kwamba Shukri hajapoteza maisha katika shambulio hilo, lakini baadaye wakaja kuthibitisha ya kwamba ni miongoni kati ya waliopoteza maisha katika shambulio hilo. Kiongozi wa Hezbollah anasema vita na Israel vimeingia awamu mpya, na hii ni baada ya mauaji ya wanamgambo wakuu. Moja kwa moja tuingie Beirut, ambapo kiongozi wa Hezbollah alionya siku ya Alhamisi kwamba mzozo na Israel umeingia katika hatua mpya alipokuwa akiwahutubia waombolezaji katika mazishi ya kamanda wa kundi hilo aliyeuawa na shambulizi la anga la Israel wiki hii mjini Beirut. Lakini pia wakati huo huo, mjini Tehran, kiongozi mkuu wa Iran aliuombea mwili wa kiongozi wa kisiasa wa Hamas ambaye aliuawa katika mauaji yanayodhaniwa kuwa ni ya Israel. Mauaji ya mfululizo yameongeza hofu ya kuongezeka kwa vita vikubwa na kuacha eneo hilo likisubiri kuona jinsi Iran na mshirika wa Hezbollah watakavyojibu. Iran imeapa kulipiza kisasi dhidi ya Israel kwa shambulio lililomuua Ismail Haniyeh usiku wa kuamkia siku ya Jumatano katika mji mkuu wa Iran wa Tehran. Israel haijadai kuhusika na mauaji ya Ismail Haniyeh, lakini maoni ya msemaji wa jeshi la Israel Real Daniel Hagari aliacha kukanusha moja kwa moja. Hakukuwa na shambulio la ziada la anga, si kombora wala si ndege isiyo na rubani ya Israel katika Mashariki ya Kati nzima usiku huo, alisema Alhamisi, akichochea uvumi kwamba Israel ingeweza kutumia njia nyingine kumuua Haniyeh. Israel ilithibitisha kuwa ilifanya shambulizi Jumanne huko Beirut ambalo lilimuua kamanda wa Hezbollah Fouad Shukri pamoja na mshauri wa kijeshi wa Iran na raia wasiopungua watano. Israel ilisema Shukri alikuwa nyuma ya shambulio la roketi siku za awali ambalo liligonga uwanja wa soka katika eneo la Golan ambalo lilipelekea vifo vya watoto 12. Hezbollah ilikanusha kuwa nyuma ya shambulio hilo na kanusho hilo ambalo Nasrallah alisisitiza ya kwamba wao hawajahusika kabisa katika shambulio hilo. Katika hotuba kupitia video kwa waombolezaji waliokusanyika na jeneza la Shukri kwenye ukumbi wa kitongoji cha Beirut, kiongozi wa Hezbollah Hassan Nasrallah alisema, tumeingia katika awamu mpya ambayo ni tofauti na kipindi kilichopita. Je, wanatarajia kwamba Haji Ismail Haniyeh atauawa nchini Iran na Iran itanyamaza? Alisema juu ya Waisrael. Akiwahutubia Waisrael waliosherehekea mauaji hayo mawili, alisema cheka kidogo na utalia sana. Lakini kama wanavyofanya mara kwa mara, Nasrallah aliweka maoni yake kuwa hayaeleweki, akiapa kulipiza kisasi kilichosomwa vizuri bila kusema ni namna gani ingechukua. Alisema tu kwamba Israel italazimika kungoja hasira ya watu wenye heshima wa eneo hilo, adui na yule aliye nyuma ya adui. Kumbukumbu inaonekana kwa mshirika mkuu wa Israel Marekani, itabidi kusubiri majibu yetu yanayokuja, alisema. Lakini pia maafisa wa kimataifa wamekuwa wakihangaika kuepusha mzunguko wa kulipiza kisasi kabla haujaingia kwenye vita kubwa zaidi. Tangu vita vya Gaza vianze mwezi Oktoba, Hezbollah na Israel zimebadilishana moto karibu kila siku, wamekuwa wakitupiana risasi pamoja na makombora kuvuka mpaka kwa kubadilishana, ambazo zimesababisha vifo na kuhamishwa kwa makumi ya maelfu kutoka kwa makazi yao, lakini pia wamekaa ndani ya mipaka.
Mara kadhaa migomo ambayo ilionekana kuvuka mipaka nyekundu ilizua hofu ya kuongezeka kwa vita kamili, lakini diplomasia ya nje ilitawala pande hizo mbili. Hezbollah inakabiliwa na shinikizo kubwa kutoivuka Lebanon katika marudio ya vita vya wanamgambo hao wa mwaka 2006 na Israel ambavyo vilisababisha vifo na uharibifu mkubwa nchini humo. Israel na Iran zilihatarisha kutumbukia katika vita mapema mwaka huu wakati Israel ilipopiga ubalozi wa Iran mjini Damascus mwezi wa 4. Iran ililipiza kisasi na Israel ikakabiliana katika mabadilishano ambayo hayajawahi kushuhudiwa katika ardhi ya kila mmoja wao, lakini juhudi za kimataifa zilifanikiwa kudhibiti mzunguko huo kabla haujaanza kudhibitiwa. Katika vitongoji vya kusini mwa Beirut, wilaya kubwa zaidi ya Washia katika mji mkuu, mamia ya waombolezaji waliovalia mavazi meusi walijaa kwenye ukumbi, wengi wao wakiwa wameshikilia bendera za Hezbollah au picha za Shukri. Kundi la wapiganaji wenye kofia nyekundu walibeba jeneza la Shukri ambalo pia liliwekwa kwenye bendera ya Hezbollah chini ya njia hadi kuungwa mkono na bendi ya kijeshi. Katika hotuba yake, Nasrallah alimsifu Shukri kama kamanda mkongwe na akakanusha kuwa Hezbollah ilifanya shambulio baya kwenye uwanja wa soka katika mji wa Druze wa Majdal Shamsi huko Golan. Tuna ujasiri wa kuwajibika kwa pale tunapogoma, hata kama ni makosa. Ikiwa tulifanya makosa, tungekubali na kuomba msamaha, akasema na kuongeza, adui alifanya kuwa hakimu, jumba la mahakama na mtekelezaji wa kuhukumu bila uthibitisho wowote. Hali ya utulivu isiyo ya kawaida ilitanda Alhamisi kwenye mpaka wa Lebanon na Israel. Hezbollah ilidai hakuna roketi iliyorushwa Israel wakati wa mchana. Shirika la habari la serikali ya Lebanon lilisema mgomo ulipiga nyumba ya familia moja Syria katika mji wa kusini mwa Lebanon na kuua takriban watu watatu, wanne na kujeruhi wengine kadhaa. Baada ya hapo, Hezbollah ilitangaza kuwa imerusha safu ya makombora ndani ya Israel ili kulipiza kisasi. Nasrallah alisema wapiganaji wa Hezbollah watarejea kwenye operation za kawaida za kijeshi siku ya Ijumaa, siku ya leo, na kuhitimisha kipindi cha maombolezo ya Shukri, lakini kwamba mashambulizi mapya hayatahusiana na kulipiza kisasi kwa mauaji yake. Mapema Alhamisi mjini Tehran, kiongozi mkuu wa Iran Ayatollah Ali Khamenei alisali juu ya jeneza la Ismail Haniyeh katika hafla iliyofanyika katika chuo kikuu cha Tehran na rais mpya Masoud Pezeshkian karibu naye. Televisheni ya serikali baadaye ilionyesha jeneza lililowekwa kwenye roli na kusogea barabarani kuelekea Azadi Square mjini Tehran na watu wakirushia maua. Mabaki ya Haniyeh yatahamishwa Qatar kwa maziko siku ya leo Ijumaa. Haniyeh alikuja Tehran kuhudhuria uzinduzi wa Pezeshkian. Picha za Associated Press zilionyesha kiongozi huyo wa Hamas akiwa ameketi pamoja na viongozi wa kundi la wanamgambo wa Palestina Islamic Jihadi na Hezbollah, na vyombo vya habari vya Iran vikamuonyesha yeye na Pezeshkian wakikumbatiana. Ismail Haniyeh alikutana mapema na Khamenei. Saa chache baadaye aliuawa katika mgomo uliokumba makazi ambayo Haniyeh anayatumia mjini Tehran. Mamlaka ya Iran ilisema shambulio hilo linachunguzwa, lakini hawajatoa maelezo zaidi. Israel ilikuwa imeahidi kumua Ismail Haniyeh na viongozi wengine wa Hamas kutokana na shambulio la kundi hilo la Oktoba 7 kusini mwa Israel ambalo liliweza kuibua vita ambavyo tunavizungumzia hadi hivi sasa katika ukanda wa Gaza. Siku ya Alhamisi, Israel ilisema imethibitisha kwamba mkuu wa tawi la kijeshi la Hamas Mohamed Deif aliuawa katika shambulio la anga Julai 13 huko Gaza. Hamas ambayo hapo awali ilisema Deif alinusurika kwenye mlipuko huo, lakini haikutoa maoni yake mara moja. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Bwana Antony Blinken alisema wahusika wote katika Mashariki ya Kati lazima waepuke hatua zinazoweza kulitumbukiza eneo hilo katika migogoro zaidi. Akizungumza Alhamisi katika mji mkuu wa Mongolia, Blinken alitoa wito kwa nchi kufanya maamuzi sahihi katika siku zijazo na kusema usitishaji mapigano kati ya Israel na Hamas huko Gaza ndiyo njia pekee ya kuanza kuvunja mzunguko wa sasa wa ghasia na mateso. Blinken hakutaja Israel, Iran au Hamas kwa majina katika maoni yake. Mengi zaidi tutaendelea kuhabarisha hapa, lakini kubwa ni kiongozi wa Hezbollah Anasema vita na Israel vimeingia awamu mpya, lakini hii ni baada ya mauaji ya wanamgambo wakubwa wawili, kifo cha Ismail Haniyeh ambacho kimetokea akiwa Iran siku ya uapisho wa Pezeshkian, rais mpya wa Iran. Lakini pia hapo hapo Beirut, Hezbollah walipokea msiba mwingine mzito baada ya kifo cha kamanda Shukri kutokana na shambulio la Israel, wakimshutumu mwamba kufanya shambulio katika uwanja wa mpira ambalo lilipelekea vifo vya watoto 12, lakini pia wengine kujeruhiwa. Lakini katika shambulio hilo Hezbollah wanakana kwamba wao hawakuhusika na shambulio hilo. Ni kwa nini wanasema vita vimeingia katika sura mpya? Hii ni kutokana na kwamba Iran pamoja na Hezbollah na washirika wake wengine hawatakubali kunyamaza. Ni lazima damu zitamwagika, lakini pia kisasi kitalipizwa. Nini maoni yako na mtazamo wako? Lakini kubwa zaidi, kwa taarifa mbalimbali, endelea kukaa karibu nasi ili usipitwe na taarifa zetu mbalimbali.